Mathayo 13. Ujumbe wangu siku hii ya leo, ndugu na dada zangu, nataka kuongelelea juu ya jambo ambalo Yesu Mwokozi wetu aliliongelelea, na jambo hili akililiongelea alikuwa anatupa mfano juu ya mpanzi ama mkulima fulani ambaye alikuwa anapanda mbegu. Bwana wetu asifiwe.
Amen.
Na akipeana mfano wake wa kupanda mbegu, jambo hili alilifanya akiwa katika ziwa la Galili, on the Sea of Galilee. Ilikuwa katika mto ama bahari ya Galilaya, na kulingana na utafiti ambao ulifanywa na wale ambao waliandika ule ujumbe, ni kana kwamba alikuwa wamelala ama wamekesha katika nyumba ya mmoja wa wanafunzi wake ama wafuasi wake ambaye alikuwa anaitwa Petro. Bwana atusaidie. Na akaona ni vizuri kupata nafasi ya kushuhudia ama kuhubiri juu ya mbegu. Na alipokuwa anaongelelea juu ya mbegu, alikuwa anaongelea juu ya mbegu ambazo si mbegu hizi za kawaida ambazo huwa tunazipanda katika mashamba, mbali alikuwa anaongelelea juu ya seeds za spiritual seeds. Ni kwa sababu mbegu za kiroho zingine huanguka pahali ambapo ni pazuri, zingine zinaanguka pahali ambapo pana shida, zingine huanguka pahali ambapo hapafai. Na hivyo ndivyo ilivyo kwetu, ndugu na dada zangu, kwa sababu wakati mwingi tunapodai sisi tumeokoka, tunapokiri ya kwamba sisi tumeokoka, huwa kuna mambo ambayo yanatutatiza katika wokovu wetu. Na ndio maana nimesema Yesu hakuwa anapeana mfano wa mbegu ambazo ni hizi tunapanda kwa mashamba yetu, bali lengo lake na ujumbe wake ulikuwa unaongelelea juu ya mbegu ambazo, ndugu na dada zangu, ni za kiroho. Bwana wetu atusaidie. Jesus was talking about the spiritual seeds, mbali sio hizi mbegu za kawaida kama mandizi, kama mahindi, kama makabeji ama sukuma, mbali alikuwa anaongelea juu ya spiritual seed. Na kutokana na hayo, ningependa ndugu yangu sasa uanze wewe mwenyewe kujitafakari, na ndio ujue baada ya mimi kupandwa mbegu, mbegu yangu ilianguka wapi katika moyo wangu? Kwa sababu watu wengine mbegu zao zimeanguka mahali ambapo shetani huwa anaziharibu. Huyo mtu anabaki ni mwokovu, lakini hana mazao ambayo ataweza mzalia Bwana. Katika kitabu cha Mathayo 13, that is Matthew chapter 13. Nataka kuongea juu ya parable of the sower. Ndiko natarajia uko tayari tuende pamoja, kwa sababu nataka kuanza kutoka the first chapter, the first verse. The same day tunasoma kuanzia mstari wa kwanza. Matthew 13.
Ĩrauga atĩrĩ thĩinĩ wa Mathayo 13 mũhari-inĩ wa mbere, ĩraria ũũ: Mũthenya ũcio Jesũ nĩoimire nyũmba agĩthiĩ agĩikara thĩ hakuhĩ na iria. Na kĩrĩndĩ kĩingĩ ma nĩkĩamũnganĩire, agĩkĩhaica marikabu agĩikara thĩ ho. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩrũgama hũgũrũrũ-inĩ cia iria.
Ukinyie hau. Bwana wetu atusaidie.
Amen.
The same day Jesus went out of the house and sat by the sea side, and the great multitude were gathered together unto him, so that he went into a ship and sat, and the whole multitude stood on the shore. Bwana wetu atusaidie. Biblia ya Kiswahili inasema hivi: siku ile Yesu akatoka nyumbani, ambako nimewaambia kulingana na Biblia yangu inasema alikuwa ametoka katika nyumba ya Petero. Wakakusanyika makutano mengi, hata wakapanda chomboni, hata akapanda chomboni akaketi, na ule mkutano wote wakasimama pwani. Bwana wetu atusaidie. Tumesikia kwamba Yesu alipotoka katika nyumba ya Petero alienda katika siwa ama bahari ya Galilaya na akakaa katika merikebu moja ama mtumbwi mmoja, nao watu wengi wakakusanyika mahali pale wakiwa tayari kumsikiza. Bwana atusaidie. Hivyo ndivyo ilivyo siku hii ya leo. Ndugu na dada yangu, mmekusanyika mahali hapa, na ndio maana ulitoka kwako mahali unakoishi na ukaja kulitegea sikio neno la Mungu wetu. Bwana atusaidie. Lakini kabla tujaendelea sana, ningependa kwanza tukubaliane mambo mawili ama matatu. What was the intention yako kuja kanisani? What was the reason that brought you into this church? What was the aim ya wewe kuja hapa kanisani? Ni kwa sababu ndugu na dada yangu, kama mambo haya matatu hayako ndani yako, basi huenda nikawa mbegu ambazo nitazitawanya mahali hapa katika hizi nyoyo, basi zingine hazitaanguka kwenye mchanga ama pahali ambapo panastahili. I might be wasting my time, brothers and sisters. You might be wasting your time, ndugu na dada yangu. And this is what Jesus said or did the material day. Ni kwa sababu alitoka kwa nyumba ya Petero na akaenda akaingia katika merikebu katika ziwa la Galilaya, na watu wengi wakamfuata, kama vile nanyi pia mumefika mahali hapa kuja kulitegea neno la Mungu sikio. Si kwa sababu hawakuwa, ilikuwa mara yao ya kwanza, asha. Walikuwa wamemzoea Yesu kwa sababu nyakati zingine alikuwa anafanya miujiza, alikuwa anaponya wagonjwa. Nyakati zingine aliombea vipofu wakapona, wakaweza kuona. So alikuwa ameattract, he had attracted multitude ya watu. Na ndio maana walipomsikia ama walipojua Yesu ako karibu mahali pale, walijitokeza kwa wingi na wakaenda kumfuata. As you have done today, you have come to listen to the word of God. Bwana wetu asifiwe. Nami leo hii nataka kupanda mbegu ambayo na nimewaambia ni mbegu ya kiroho, sio mbegu ile ya mahindi. No. Nataka kupanda mbegu katika roho zenu, ndugu na dada zangu, ndiposa ikawasaidie kwa sababu ya safari yenu ya kwenda mbinguni. Bwana wetu asifiwe. Biblia imetuambia kwamba alipotoka akaingia katika mto wa Galilaya, akakaa katika merikebu na akaanza kufundisha. Nyakati zile inaonekana ni kana kwamba wakati mwingi Yesu akihubiri alikuwa anahubiri akiwa pahali baharini ama karibu na mto. The reason behind I don't know. Lakini twende sasa tusikie vile alivyotuambia. Mstari wa 3 tusomee.
Nake akĩmaarĩria mohoro maingĩ na ngerekano akĩmeera atĩrĩ, Mũhuri nĩoimagarire agĩthiĩ kũhura mbeũ, Na rĩrĩa aahuraga mbeũ, imwe ikĩgũa thĩ mũkĩra-inĩ wa njĩra, na nyoni igĩthiĩ igĩcirĩa. Na ingĩ ikĩgũa rũnyanjara-inĩ, gũkĩaga tĩĩri mũingĩ ho, nacio ikĩmera o narua, nĩgũkorwo hatiarĩ na tĩĩri mũriku.
Amba ũkinyie hau tondũ nĩũgũthoma ũhoro ũcio ũthire. And he spoke many things unto them in his parable, saying, Behold, a sower went forth to sow. And when he sowed, some seeds fell by the wayside, and the fowls came and devoured them up. Some seed fell upon stone places, for they had not much earth, and forthwith they sprang up, because they had no deepness of the earth. Zikakauka. Bwana wetu atusaidie. Hapa Biblia inatuambia hivi, akawaambia mambo mengi kwa mfano akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda, mbegu zingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Nyingine zikaanguka kwenye miamba pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota, kwa udongo wake kukosa kina, zikakauka. Bwana wetu atusaidie. Hivyo ndivyo nimewaambia ndugu na dada zangu, tujiulize sisi leo hii. Kuna mara mbili, kuna mchanga ambao mbegu zilianguka kule barabarani ama kando ya barabarani, na zingine zikaanguka juu ya mawe. Ningependa ujitafakari wewe mwenyewe moyoni mwako. Mimi ni ule mchanga ambao umejaa mawe, ama mimi ni kule tu kando ya barabara pahali ambapo hata maji haiwezi patikana? Ni kwa sababu gani, ndugu na dada yangu, ya kusema hivyo? Yesu injili alifanya ifike kwako kwa njia hii ama ile ingine. Neno lilifika kwako na ukalisikia na ukalitamani. Lakini je, limeanguka kama hizi mfano mbili tumepewa na Yesu, katika mawe, juu ya mwamba ama juu ya kando ya barabara? Wanajua ya kwamba kando ya barabara hakukuwagi na maji. Twajua juu ya mawe hakukuwagi na maji. Na tumesikia vizuri ya kwamba hizi mbegu zilipoanguka, ndugu na dada zangu, hizi mbegu hazikuota. Hata kama zilijaribu, zingine zilikuliwa na ndege, zingine hata ni kukauka zilikauka kwa sababu zilikosa maji. Jua ikazichoma, zikakauka, zikapasuka, zikawa zimeharibika. Hivyo ndivyo nasi ambao tunadai tumeokoka, hivyo ndivyo ilivyo katika sisi. Na ndugu na dada yangu, kulingana na Biblia yangu, ni vizuri tuangalie hizo comparison mbili na tujitafakari mioyoni mwetu. Mbegu ya Yesu, mbegu ya wokovu ilianguka wapi katika maisha yetu? Ni kwa sababu kama wokovu ulianguka pahali ambapo ni pakavu, we don't expect anything. Kama mbegu ya wokovu katika maisha yako ilianguka kwenye kando za barabara, basi ishakuliwa na wewe umebaki kimundu. Kana tiguo kwĩragwo ithe wa Kamau? Mbegũ yagũire thĩinĩ waku, no tondũ ndĩagĩire na kĩndũ gĩa handũ ĩngĩgwata. We ugaga wĩ mũhonoki tondũ nĩ ũrĩ ũira na ndũkũgirio kũruta ũira tondũ kanua nĩ gaku, no watigirwo ũrĩ o kĩmũndũ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Mwathani Ngai arogocwo. Na nĩho hena bata ariũ na aarĩ a ithe witũ twĩcũranie thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ.
Kĩhonoko kĩrĩa ndĩriragĩria rĩ, kĩhonoko kĩrĩa ndĩ thĩinĩ wakĩo rĩ, no kĩhote gũciarĩra Ngai maciaro. Tondũ ndĩmwĩrire twaria ũhoro wa spiritual, no ndiraria ũhoro wa mbegũ iria cia marigũ ndĩrona kũrĩa nja. Iria ciaurĩrwo ihinda rĩacio nĩ ciaraga tondũ nĩ ciagũire tĩri-inĩ mwega. Igwa ici mũrĩaga gũkũ nĩ iciaraga ihinda rĩa gũciara rĩakinya tondũ nĩ ciagũire kũndũ kwega wa Kamau. No kĩhonoko gĩaku mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ rĩ, kĩagũire kũ? Ũguo nĩguo ndĩrenda kũrania nawe mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ nĩ ũkire nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ, nĩ wĩrirĩirie na nĩ ũthire ngarama ya gũka rĩ, mbegũ ĩrĩa ũkoragwo nayo rĩ, no ĩhote gũciarĩra Ngai maciaro. Nĩ wega twĩyũrie ũguo, tondũ twerwo maita merĩ, ĩmwe ĩkĩgwa mĩkĩra-inĩ ya njĩra na iria ingĩ ikĩgwa nyanjara igũrũ. Mbegũ icio cierĩ gũtirĩ mbegũ yaciarĩire ĩciaragĩra Ngai, tondũ already nĩ ituĩkĩte waste na itingĩciara. We rĩ, kĩhonoko gĩaku gĩkoragwo mahiga igũrũ, kĩhonoko gĩaku gĩkoragwo barabara-inĩ kana mĩkĩra-inĩ ya njĩra. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ tondũ twaga kũmenya harĩa kĩhonoko gitũ kĩrĩ, twaga gwĩcũrania, twaga kwĩbanga, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, you shall waste a lot of time in this house, and God forbid. Nigetha tumenye mbegũ citũ harĩa cigwĩte, no ituĩke productive, no tũgĩe na productive ya kĩhonoko angĩkorwo mbegũ citũ itigwĩte those two places. Na ndio maana ndugu na dada yangu, na kuhimiza ujitafakari moyoni mwako katika wokovu huu ambao mimi udai niko ndani yake, mbegu ambayo iliwekwa na Yesu ndani yangu ilianguka wapi? Ni kwa sababu kama ilianguka kando ya njia, kama ilianguka kwenye miaba, basi hakuna mazao tunatarajia kwako. And I'm very sorry to you, my brother and my sister. I'm very sorry. Kwa sababu hutakuwa productive, ũgũtigwo kĩmũndũ. Utabaki tu mtu wa kawaida. Na hakuna haja kubaki mtu wa kawaida, ndugu na dada yangu, na unasikia ujumbe siku ya leo. You still have a chance kubadilisha pahali ambapo mbegu yako itaanguka. I assure you, there's still a chance kuangalia mbegu yako itaanguka wapi, kwa sababu huu ni ukweli mtupu. I'm just explaining this thing in truth manner. Hakuna haja ndugu na dada yangu kukudanganya. Una safari unaenenda na ila hali mbegu yako hakuna siku itakuwa na mazao. You are going nowhere. Unafaa kumzalia Mungu mazao. And that's what I'm urging you today. Your souls, mioyo yenu inafaa kuwa na mazao kwake Mwenyezi Mungu. Ndiposa usiwe umepoteza wakati wako bure, ni kwa sababu siku itafika na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa sadaka zake mwenyewe mbele za Mungu, siku hiyo inakuja. Hivyo ndivyo ilivyo. Kila mtu atatoa sababu zake mwenyewe. No one will confess about your sins, about your sin. Wewe mwenyewe ndio utakiri. Na utakiri kwa sababu gani? Ngai witũ etereire kuona maciaro kuma kũrĩ ithuĩ. Mwathani Ngai arohe ũgoci.
Amen.
Mwathani etereire tũmũhe maciaro. Ngai etereire tũmũhe maciaro, no tũtirĩ na maciaro twĩ namo ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tondũ mbegũ iria tũkoragwo tũgĩclaim twĩ nacio kũrĩa igwĩte, igwĩte kũndũ gũtarĩ kwega. Mwathani Ngai witũ aroheo ũgoci.
Amen.
Kwa hiyo ningekuomba ndugu na dada yangu, tujichunguze na tujiangalie, ndio tujue mbegu zetu zimeanguka wapi. Twarikia kumenya kuria mbegũ citũ.
Ithe witũ kũrathimwo nĩ ithuĩ, tondũ nĩ tũgũcenjia na nĩ tũgũciarĩra Ngai witũ maciaro mahinda marĩa magĩrĩire.
Amen.
Mwathani Ngai tũrogocwo.
Amen.
Twende katika mstari wa 4, tuambie tunasema mstari wa ngapi? Wa 6 na wa 7.
Na ingĩ ikĩgũa rũnyanjara-inĩ ikĩaga tĩĩri mũingĩ ho, nacio ikĩmera o narua nĩgũkorwo hatiarĩ tĩĩri mũingĩ. Na riũa rĩara ikĩhĩa, na tondũ itiarĩ na mĩri ikĩũma. Na ingĩ ikĩgũa mĩigua-inĩ, nayo mĩigua ĩgĩkũra ĩgĩthararia. Na ingĩ ikĩgũa tĩĩri-inĩ ũrĩa mũnoru, igĩciara imwe maita 100, na imwe maita 60, na imwe 30. Ũrĩa wĩ na matũ ma kũigua nĩakĩigue.
Bwana wetu atusaidie.
Amen.
Nyingine zikaanguka kwenye, nasoma mstari wa 5. Nyingine zikaanguka penye miaba pasipokuwa na udongo mwingi, na mara zikaota, kwa udongo kukosa kina zilikauka. Na jua ilipozuka ziliungua, na kwa kuwa hazina mizizi zikakauka. Ndugu na dada yangu, kama vile tumesema na kila mtu atatoa habari zake mbele za Mwenyezi Mungu, hivyo ndivyo ilivyo. Na ni vizuri utafakari katika moyo wako, wokovu wangu base yake ni gani? What is the base of my salvation? Ni kwa sababu kama umeanguka katika ule mwamba ambao tumesikia hata kuota ziliota, kule mahonokire na ni kule matigĩirwo ũira. Mwathani Ngai tũroyo ũgoci. No na matigĩrwo ũira ariũ na arĩ ithe witũ rĩ, gũtirĩ maciaro twetereire kuma kũrĩ o. Tũraga gweterera maciaro kũrĩ o nĩkĩ? Tondũ tĩri-inĩ mbegũ cia kĩroho harĩa ciagũire, andũ acio matirĩ hĩndĩ magaciara, no kũma mekuma ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ nĩ mekwaga maĩ ma gũkũria ngoro ciao. Ũmũthĩ ndĩra spring, leo nanyunyizia nyoyo zenyu maji ya uhai, na ndiposa niangalie kama hizi mbegu ambazo zilianguka kwenye mchanga mzuri zitaota na zizae mara 100, mara 50 na mara 30. Bwana wetu atusaidie. Biblia inatuambia hivyo, na ni juu yako ndugu na dada yangu kujiuliza, kama vile Biblia nimesoma, some fell upon stony places, for they had not much earth, and forthwith they sprang up, because they had no deepness of the earth. And when the sun was up, they were soon and became, and because they had no root, they withered away. Nikijaribu kuelezea, Biblia inasema hivi, because of having no depth, persecution soon caused them to fall by the wayside. Hapo najua wasomi mnanielewa ninasema nini. Because of having no depth, persecutions soon caused them to fall by the wayside. All of this pertains to the presentation of the gospel, and as obvious, completely refutes to unscriptural doctrine of unconditional internal security. Bwana wetu atusaidie. Hivyo ndivyo ilivyo. Hizi mbegu baada ya kuanguka pahali ambapo, ndugu na dada yangu, hapana usalama. Pati ya mwisho vile nimesema, hakuna security. Ngai witũ arotũteithia.
Amen.
Nĩ twagĩte ariũ na arĩ ithe witũ ũgitĩri wa kũigana ta honoki, na tũraga ũgitĩri wa kũigana ariũ na arĩ ithe witũ nĩ tondũ mbegũ ciria ciagũire ngoro-inĩ citũ, kĩhonoko kĩrĩa kĩagũire ngoro-inĩ citũ, nĩ twagĩte gũkĩmenyerera. Na tũngĩaga kũmenyerera kĩhonoko gitũ ariũ na arĩ ithe witũ, tũkũhana mbegũ iria ciarĩirwo nĩ nyoni.
Tondũ gũtirĩ hĩndĩ igagĩciara. We rĩ, nĩ ũgũciarĩra Ngai maciaro. Utamzalia Bwana mazao. As I have told you, tusipokuwa watu waangalifu, hatutakuwa na security ya kutosha katika wokovu wetu. Na tunakosa security ama tunakosa kutunzwa na Roho wake Bwana ni kwa sababu ya vile tunakaa. Ndugu na dada zangu, ningekuhimiza wewe ujiite mkutano katika moyo wako, jiite kwa mkutano. Mwimbaji akasema, mũkũrathimwo nĩ Roho
Ugamũro we ũũgĩ, nĩgetha maroho manyu maikarage meiguĩte.
nĩgetha manyu maikarage meiguĩte hitho ya Ngai ĩrĩ ho,
Hitho ya Ngai ĩrĩ motungata magacĩre mbara ya thĩ nginya mũthia atheru tũkahurũke.
magacĩre mbara ya thĩ kinye mũthia, atheru tũkauru rĩtwa rĩrĩ
Ĩndĩ rĩnene rĩa gwĩtwo ciana cia Ngai, mũndũ ũtarĩ amũteithia ndaiguaga gũkũrana, nowe gũcaĩra atheru arĩa meonagia njĩra, matigaikare ta metoro ũrĩa ũkometwo nĩ thĩ ĩno.
rĩa gwĩtwo ciana cia Ngai tarĩ ndangĩaga gũkũrana nowe gũcaĩra theru arĩa nagia njĩra ũrĩa ũkometwo nĩ thĩna. Bwana wetu atusaidie.
Amen.
Hapo ndipo niliwaambia spiritual, roho analia, anasononeka na anaomboleza, kwa sababu kuna watu wamefika mahali wanataka kujionyesha njia, na wanapojionyesha njia, basi hapo wao wanaondoka katika wema na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Bwana wetu atusaidie.
Amen.
Watu wengi katika imani hawataki kufuata vile Biblia inatuagiza. Na ndio hiyo mifano, ndugu na dada yangu, spiritually hao ndio zile mbegu ambazo zinatawanyika hapa na pale, ni kwa sababu hawataki kushikilia imani ambayo Bwana Yesu alitufundisha. Nĩngũgũthaitha mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, tuache kumweka roho katika huzuni na kusononeka. Hakuna haja kumjaza roho machozi, kwa sababu ndugu na dada yetu alikuja na tuliwachiwa kama msaidizi wetu, ndiposa atuonyeshe njia. Lakini wengi wetu kwa sababu pengine ya kubarikiwa, wengine wetu ndugu na dada yangu sababu ya kufanikiwa kimaisha, wengine kwa sababu ya kudanganywa na marafiki masuhuda, wanakubali kuingia katika mitego yao, wanatoka katika njia za Mwenyezi Mungu, wanafuata wale watu. Ngai witũ arotũteithia. Rekeni tutige gũtũria roho na maithori, tondũ twatũria roho na maithori, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ tũgacira mũthenya wa cira, ariũ na aarĩ a Baba. Biblia inasema hivi katika mstari wa 8, but other fell on into good ground and brought forth fruit, some on hundredfold, some 60-fold, some 30-fold. Inamalizia na kusema, who hath ears to hear, let him hear. Nikisongesha kidogo, Biblia yangu inasema, whoever hears is responsible to hear, that is to obey, and will be so judged. The secret of this first parable is that only about fourth of the expanded efforts succeed, and three-fourths fails. Subsequent History demonstrates the accuracy of the prophets. Mwathani Ngai witũ arotũteithia. Ũguo nĩguo kũrĩ ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ igũrũ rĩaku mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, wĩyũrie, ũmenye, tondũ ũguo nĩguo twerwo ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ũrĩa wĩna matũ nĩ aigue. Kana tiguo ithe wa Kamau auga? Mstari wa saba, wa 8 ndio unasema hayo. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa, moja 100, moja 60 na moja 30. Mwenye masikio na asikie. Ngai witũ arotũteithia. Hapa ndugu na dada zangu, nataka kwa sababu tumesikia hayo, tujikakamue. Na ndio maana mwimbaji akasema, rũgendo rwaritũha na mũico ndikinyĩte gatĩ-inĩ Mwathani, nĩndakuoya ihoya rĩa tena kũrĩ we ũndeithie kũhotana Mwathani. Nĩngũmenyerera nguo, nĩngũmenyerera nguo, nĩngũmenyerera nguo ya ũhiki. Mũhikania agĩũka kore ndĩharĩirie na kore gwetarĩ na maroro. Nĩtwĩmenyerereni nguo citũ tũtigaciĩkĩre gĩko. Mwathani Ngai arotũteithia. Na twetĩkĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ kwaga gwĩkĩra nguo citũ gĩko, kũrathimwo nĩ ithuĩ. Na nĩho mũrĩinaga rwĩmbo rwa gũtoria. Ngai witũ arotũteithia. Bwana atusaidie. Twaina rwĩmbo rwa gũtoria, ariũ na aarĩ a Ithe witũ kũrathimwo nĩ ithuĩ. Mũkũrathimwo nĩ Roho nĩgetha manyu maikarage meiguĩte. Itho ya Ngai ĩrĩ ho motungata magacĩre raya thĩ kinye mũthia ũtheru tũ. Rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩnene rĩa gwĩtwo ciana cia Ngai, mũndũ ũtarĩ ndangĩaga gũcaĩra ũtheru nagia njĩra. Amen. Oh. Nĩtũkiugei tondũ atheru othe nĩtũmenyete kũrĩa tumĩte na tũrorete Ngai nĩwe Ũhoro wa ithayo ndũkona kĩndũ, mwaraũki wa Ngai nĩakagaya na mwendani hau nĩo. Mwathani Ngai tũroheo ũgoci. Ndamũthaitha endwa a baba, rekeni tũikare twĩiguĩte na tũtigetĩkĩre kwĩyonia njĩra, tondũ wona tweyonia njĩra ĩno ya muoyo-inĩ, twage kũrega wega wa Roho Mũtheru ũtũtongorie, kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩwe, tondũ no ũkwerereka. Mwathani Ngai tũrogocwo. Bwana atusaidie. Njiguĩre ciana cia Sunday school haha igĩtwĩra kwerereka, kwerereka. Nĩ tũtigeni kwerereka tũkauma njĩra-inĩ cia Ngai, tũgwatĩrie njĩra cia ma na cia ũthingu, na Ngai witũ nĩ egũtũtwara kũraihu. Mwathani Ngai tũrogocwo. Watuĩka mũrata wa Ngai ta ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Ibrahimu, kũrathimwo nĩwe, tondũ you will prosper. Na ũgũtonga na indo cia thĩ, ũtonge na gĩthomo, ũtonge na wĩra, Ũtonge na maũndũ marĩa mothe ngoro yaku ĩriragĩria. Bwana atusaidie. Na matingĩgũtonya magerio-inĩ ma gũthiĩ gũcaragia assistance atĩ kũrĩ waganga, kũrĩ andũ arĩa mahoyanagĩra. Hautatafuta usaidizi wako huku, aca, tondũ kũrathimwo nĩwe mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tondũ nĩ ũthingatĩte wega wa Ngai. Mwathani Ngai twarotũteithie na ciugo icio nini. Uga Ngai witũ atũrathime, Ngai witũ atwĩke wega. No tũririkane, we are the seeds. Jesu akĩheana ngerekano, aheanaga ũhoro wa ngerekano ya maroho maitũ. Bwana atusaidie. Na ni juu yako uwajibike kuichunga roho yako. Mchungaji ataweza shindwa kuchunga roho yako kwa sababu umeibeba wewe mwenyewe, and you are the vessel ambayo Mungu anatumia. O mundu na rita rĩake. Mwathani Ngai twarotũteithie. Niĩ menyerere ngoro yakwa ndikae kuma wega-inĩ wa Ngai, nawe ũmenyerere ngoro yaku mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ndũkae kuma njĩra-inĩ cia Ngai, nĩ tondũ wona watũria ngwatanĩro njega na Ngai, benefit yote ni kwako, na Ngai witũ ndeyugithagia, tondũ nĩkĩo auga atĩrĩrĩ, mũkũrathimwo nĩkĩ? Mwathani Ngai twarogocwo. Rĩu Ngai witũ amwĩke wega na mũtũrie wega-inĩ wake. Mungu akawabariki.